Hii ni Habari Clouds yenye mkusanyiko wa Tochi 101 Live, Mwewe, Uchumi Zoni na Viwanjani. Lakini leo kitu tofauti tofauti hivi, ni siku kubwa sana na si vibaya nikaanza namna hii. Leo ni siku ya chai duniani. Chai unaoifahamu wewe, leo ndio siku ya chai duniani. Mimi ni Godfrey Kusola na nitakuwa na mwenzangu Jacob Mbuya atatupeleka viwanjani. Siku ya chai, Jacob.
Na mimi unaniona na kikombe changu hapa.
Unaizungumziaje bwana?
Ni kitu ambacho kinakufungulia siku, kitu ambacho kinakupa mawazo, kinakuondolea mawazo, ni kitu ambacho kinakupa mwanga mpya. Kwa kifupi sana unaweza kuzungumzia hivyo.
Asante. Karibu mtazamaji. Kwenye tochi tunamulika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Leo ametangaza uamuzi wa serikali wa kufungua vyuo vyote nchini kuanzia Juni mosi mwaka huu baada ya vyuo hivyo kufungwa Machi 18 kama mtakumbuka mwaka huu, kwa lengo la kuchukua tahadhari ya kusambaa kwa homa kali ya mapafu iliyosababishwa na virusi vya Corona au ugonjwa wa COVID-19. Maija Zayumba anatusimulia hapa.
Rais Magufuli ametangaza uamuzi huo wa serikali muda mfupi baada ya kuwaapisha viongozi sita aliowateua hivi karibuni kushika nyadhifa mbalimbali. Pamoja na kufunguliwa kwa vyuo vyote, Rais Magufuli pia ametangaza uamuzi wa kuwarejesha shuleni wanafunzi wote wa kidato cha sita wa shule zote hapa nchini kuanzia tarehe mosi Juni 2020 ambao wanakabiliwa na mitihani ya kitaifa.
Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi.
Hali kadhalika, Rais Magufuli ametangaza uamuzi wa serikali wa kuruhusu ndege za watalii kuja nchini kuanzia tarehe 27 na 28 Mei 2020 na ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha watalii watakaoingia nchini wanapimwa joto kisha kuruhusiwa kwenda kwenye maeneo ya utalii na sio kuwaweka karantini.
Kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake.
Awali, Rais Magufuli amemwapisha Dr. Godwin Oloyce Mollel, mbunge wa Siha, kuwa naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na pia amemwapisha Dr. Delphine Diocles Magere kuwa katibu tawala wa mkoa wa Pwani.
Tukitoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, sasa tuweke nanga hapa katika jiji la kibiashara Dar es Salaam, ambapo Azizi Kindamba ameweza kuishika tochi na kukimulika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuangazia swala hilo hilo la amri ya rais kuamuru vyuo kufunguliwa. Azizi anatuambia hapa.
Mara baada ya tamko hilo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, tumefika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, moja kati ya vyuo mashuhuri na vikongwe hapa nchini. Kubwa zaidi ni kutaka tu kufahamu wao kama chuo kikuu wamejipangaje na zoezi hilo la kuwapokea wanafunzi kuanzia Juni mosi mwaka huu, na tumepata nafasi ya kuzungumza na makamu mkuu wa chuo hiki Profesa William Anangisye.
Kwanza kwa upande wetu sisi tumeshajiandaa na tushajiandaa na tujua kwamba chuo kitafunguliwa na tarehe itatajwa na tarehe imeshatajwa. Kwa niseme cha kwanza, sisi tuko tayari, walimu wetu wako tayari, management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko tayari, kwa maana ya kwamba tunayo miundombinu ya kutosha na tumejiandaa kwa swala zima La tahadhari kama ambavyo serikali imekuwa ikitushauri.
Moja kati ya maswali ambayo nimemuuliza Profesa Anangisye ni mfumo ambao wao kama chuo watautumia mara baada ya kuwapokea wanafunzi ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, maeneo ambayo wamechanganyika na jamii za watu mbalimbali ambao wamekuwa katika vita ya kupambana na janga hili la virusi vya Corona.
Kitu ambacho kinafuata kwetu ni sisi management kukutana kwamba tunafanyaje, na taarifa kwamba tutakutana na wizara kesho kutwa kuangalia utaratibu hasa uweje, kwa sababu hautakuwa utaratibu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu vyuo vikuu Tanzania ni vingi, na utaratibu unapochukulia au utaratibu unapotakiwa kuchukuliwa ni kwa ajili ya taasisi zote, ili kuwe na kitu kama uniformity.
Moja kati ya utani ambao umekuwa ukienea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kipindi hiki ambapo vyuo vingi vimefungwa na wakati huo mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa COVID-19 ni ule wa baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakitumia pesa za ada ambazo wamekuwa wakipewa na wazazi wao, lakini wao wamekuwa wakizitumia kwa matumizi tofauti. Kipindi hiki ama kwa taarifa hii ya Mheshimiwa Rais inaweza isiwe nzuri sana kwao, lakini ukweli ni kwamba amkeni, amkeni, amkeni. Tarehe 1 mwezi wa 6 vyuo vinafunguliwa rasmi, na hili ni eneo la Vimbweta la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sasa hivi eneo hili unaona limetulia, limekuwa shwari, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 wanafunzi wataketi hapa kwa ajili ya kujisomea na kuendelea na masuala yao ya kimasomo. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Haya, amkeni amkeni, Juni mosi ndio hivyo tena, wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini kikubwa ni kuendelea kuchukua pia tahadhari, akili za kuambiwa. Hem, turejee Dodoma ambako Tanzania sio kisiwa, ni usemi ambao tunakubaliana nasi wote kwa husikika mara nyingi kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi hata wabunge ambao hutaka kuwepo kwa mahusiano baina ya Tanzania na mataifa mengine. Kwa kutekeleza hilo sasa, Bunge limeridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji vyeti vya wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Kufuatana na taarifa ya Recho Chizoza inafafanua.
Kumekuwa na visa vya mabaharia wa Tanzania kuzamia katika meli mbalimbali za kimataifa. Kikubwa ni kwenda kutafuta fursa za ajira nje ya nchi, ambapo Tanzania haikuwa na uwezo wa kutoa mabaharia wa ndani kwenda kufanya kazi kimataifa. Unajua nini sababu zake? Ungana na hawa wabunge.
Sisi tulikuwa tujalizia huu mkataba wa kimataifa ambao unatoa mwanya na fursa kwa wanataaluma ya kibaharia kwanza kuwa accredited, yani kupata certificate za kimataifa, lakini pia kupata taaluma ya kimataifa.
Mabaharia wa Tanzania walikuwa hawana sifa hizi ambazo leo itifaki hii sasa inaenda kuwapa mabaharia wa Tanzania.
Mkataba huo unaokwenda kutoa fursa kwa ajira za mabaharia au watu wanaofanya kazi kwenye meli unafahamika kama mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti vya wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995 ambao umewasilishwa bungeni na Waziri wa Nishati Medadi Kalemani.
Kutoa fursa za ajira za ndani na za kimataifa kwa wataalamu wa vyombo vya uvuvi. Mbili, kuwepo kwa wakaguzi na waangalizi, yani inspectors and observers wenye weledi ambao watafanya kazi kwa weledi. Tatu, kuimarisha vyuo vya ndani vya mafunzo vya uvuvi na kutambulika kimataifa. Nne, kuwepo kwa kiwango bora za ufundishaji kwa wanafunzi.
Taaluma ya ubaharia kwa Tanzania imekuwa ikikua kuanzia ngazi ya cheti mpaka sasa hivi watu wanapata degree. Lakini licha ya kuwa na kisomo chao kikubwa, walikuwa hawawezi kufanya kazi nje ya nchi. Kwa sasa hivi watakwenda kufanya kazi nje ya nchi wakitumia jina la Tanzania badala ya kutumia majina ya mataifa mengine waliokuwa wakichukua usajili wake hapo awali. Mimi ni Recho Chizoza.
Asante Recho. Na zoezi la upigaji kura nchini Burundi limemalizika salama kwa utulivu hapo jana, licha ya fukuto la machafuko ya kisiasa, janga la virusi vya Corona, huku upinzani nao ukizituhumu mamlaka kwa udanganyifu. 101 Live imeangazia swala hilo na Rais Pierre Nkurunziza ambaye serikali yake kwa mara kwa mara imeshutumiwa kwa ukiukaji wa haki, hatimaye ataondoka sasa madarakani baada ya kipindi cha miaka 15. Kiongozi wa upinzani Agathon Rwasa hata hivyo amesema waangalizi wa uchaguzi kutoka chama chake walifukuzwa kwenye vituo vya kupiga kura. Sasa baada ya taarifa hiyo tumepata fursa ya kipekee ya kuzungumza kwa njia ya simu na Profesa Lwetengele Kitojo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Hebu tuelezee uchaguzi huu anavyotazama.
Burundi walidhamiria kufanya uchaguzi na wameona kwamba kuwapo kwa changamoto hii ya Corona Tatizo la kuzuia uchaguzi. Kwa mimi naona tu ni kwamba wametimiza ile dhamira yao. Kama watu wanakwenda kanisani, kama watu wanakwenda sokoni, kama watu wanafanya biashara, kama watu wanachapa kazi kama kawaida, kuna kikwazo gani kufanya uchaguzi uliopangwa vizuri? Tusitafute visingizio kwa sababu sisi hatuja lockdown. Burundi haija lockdown na hata nchi zingine hazija lockdown. Shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini kwa tahadhari.
Haya, mchambuzi wa masuala ya diplomasia huyo Dr. Rutengere Kitojo kutoka pia chuo cha diplomasia. Tuachane na hilo la uchaguzi wa Burundi. Wakati matukio ya ukatili na unyanyasaji kwa watu wenye ualbino yakielezwa kupungua kwa kiasi kikubwa, tatizo la ufukuaji wa makaburi na upatikanaji wa mafuta maalum ya ngozi kwa wenye ualbino linatajwa kuwa kikwazo kwao. Taarifa ya Ntibashima Edward inasimuliwa na Jacqueline Kombe.
Hii ni sehemu ya mchezo wa kuigiza ikionyesha namna watu wenye ualbino wanavyokumbana na matukio ya ukatili na wakati mwingine kupoteza maisha. Matukio ya aina hii yanaelezwa kupungua kwa kiasi kikubwa nchini kwa sasa.
Hali ya usalama kwa watu wenye albino imeimarika ukitofautisha na miaka ile ya nyuma, lakini pia vitendo vya matukio ya ukatili na mauaji kwa sasa kwa watu wenye albino kwa kweli tangu mwaka 2015 mpaka 2020 hii tunapozungumza, bado hakuna kitendo chochote cha ukatili au mauaji yaliyojitokeza kwa watu wenye ualbino.
Tatizo linalowanyima usingizi wenye ualbino nchini kwa sasa ni changamoto ya kufukuliwa makaburi pindi wanapowahifadhi wapendwa wao katika nyumba zao za milele.
Kumekuwa na ufukuaji wa makaburi. Nakumbuka lilifukuliwa kaburi la mwenzetu mmoja mkoani Morogoro, na kaburi lingine lilifukuliwa nafikiri ilikuwa Shinyanga, na dhana ni ile ile tu kwamba wanafukua makaburi hayo ili waweze kupata mifupa au nini waweze kwenda kufanya shughuli za kishirikina.
Upatikanaji wa mafuta maalum ya ngozi yanayowasaidia kujikinga na mionzi ya jua ni kikwazo kingine kwao.
Upatikanaji wake umekuwa ni hafifu kwa maana kwamba serikali inatoa lakini sio kwa kukidhi uhitaji wa matumizi ya kawaida. Kwa hiyo inasababisha kwamba watu wenye ualbino kutokupata hiyo kwa mwaka mzima.
Yote hayo yamewekwa bayana wakati wa kuadhimisha miaka 40 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Wenye Ualbino Tanzania kilichoanzishwa mwaka 1978 na kupata usajili rasmi mwaka 1980.
Tumwangalie ndege pendwa anaitwa mwewe, hupaa angani, jicho lake hutazama katika ardhi ya wanadamu ya Watanzania. Kaona nini mwewe? Huyu hapa.
Ndugu zangu mnaoishi katika mtaa huu wa Gungu, manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwewe anawapa pole sana kwa hali ya wasiwasi kubwa mnayopitia, kwani wakati wengine wakifurahia neema ya mvua, kwenu imekuwa majuto na kukaa kwa roho juu, msielewe hatima ya nyumba zenu kwa siku zijazo. Kwa haraka Mwewe anaona dua mnalopiga ili mvua zisinyeshe ili kuzuia mmomonyoko huu kuendelea. Kabla Mwewe hajaomba msaada wa husika, anawakumbusha njia za haraka kuzuia mmomonyoko, ikiwemo kutumia nguvu kazi zenu. Kukaa tu na kutazama huku mkitegemea serikali, nyumba zenu nazo zitasombwa na hadi mje kupata msaada, mali zenu zitakuwa zimeshapotea. Anzeni sasa kujaza viroba vya mchanga au taka ili kudhibiti mmomonyoko huo wa udongo. Baadaye ndio hao wahusika wanaosimamia miundombinu waje kumwaga vifusi kwa vifusi kuokoa makazi yenu. Ndiyo, pambaneni, kwani kama mngechukua hatua mapema uharibifu usingekuwa mkubwa kwa kiasi hiki. Lakini kwa kuwa mnataka serikali iwafanyie kila kitu, basi mkabweteka, eh? Nanyi mliopewa dhamana ya kuhudumia wananchi, mnapoarifiwa jambo acheni madeko. Madeko ya nini wakati wenzenu wako kwenye hatari ya nyumba zao kubomoka kutokana na mmomonyoko wa udongo? Jamani, uongozi ni utumishi, sio longolongo bana. Kutoka mtaa wa Jungu, manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Haya, madeko hayo na uvivu pia.
Mapumziko mafupi, tutarejea. Hii ni Habari Clouds.